Moja kwa moja tunaelekea katika kaunti ya Nakuru ambapo shughuli ya kuitafuta miili ya abiria waliofariki katika ajali ya ndege iliyozama katika ziwa Nakuru imekumbwa na mvutano kutokana na vikosi kadhaa vinavyoendesha msako huo, lakini vimetofautiana kuhusu anayestahili kutoa maagizo ya mwisho ya jinsi operesheni hiyo inavyostahili kufanywa. Victor Ogale anaarifu.
Mvutano kuhusu anayesimamia operesheni ya kutafuta miili ya abiria walioaga dunia baada ya helikopta kuanguka ndani ya ziwa Nakuru umekuwa ukiathiri operesheni hiyo. Operesheni hiyo inahusisha vikosi vya wapiga mbizi kutoka kikosi cha jeshi, askari wa huduma kwa wanyamapori, afisa wa ujasusi na askari wa utawala. Imekuwa ikikosa mwelekeo mwafaka, kwani afisa wa kitengo kipi anayefaa kutoa maagizo kuhusu shughuli hiyo, huku wanajeshi hao wakisalia kileleni mwa lolote linalofanyika pahala hapo. Tayari miili miwili imepatikana pamoja na sehemu ya mwili. Jumapili, wapiga mbizi wa kibinafsi kutoka Naivasha walijitoa kwenye shughuli hiyo. Inaaminika walikosa kuelewana na wanajeshi hao.
We are actually very sorry for what has happened, and it's unfortunate that at least this happened. But at times things do happen that it's beyond our control.
Tayari wanajeshi hao wamehamisha sehemu wanakokita kambi kuelekea magharibi mwa ziwa hilo, karibu na eneo la Kambi Nyati, kilomita 3 kutoka lango la Lanet.
Everyone is really, really anxious about getting new information, and anytime you see the boats coming out, whether even they are coming to refuel or are coming to get some food or water for the rescuers, you would see the members of the relatives actually walking closer to those boats.
Matukio haya yamewaacha wanahabari na familia za abiria hao na maswali mengi kichwani, kwani hawana mwelekeo wa hali kamili ya operesheni hii. Kwa familia na marafiki ya abiria ambao walikuwa ndani ya ndege hilo lililoanguka ndani ya ziwa Nakuru watalazimika kusubiri, kwani operesheni hii leo haikuzaa matunda yoyote. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.